Tunajenga secondary school mpya kwa sababu ile msongamano tuko naye hapa Wareng, tunataka tutoe msongamano tupunguze. Nimetafuta zaidi ya milioni 180. Tunajenga shule mpya pale Wareng, pale Kimalel, ndio isaidiane na Wareng, watoto wetu wapungue wagawane. Na hiyo shule ya Kimalel pia ninafanya renovation madarasa zote na shule yote mzima ya primary. Hiyo watoto wa Langas, wa Kimalel, wa Pioneer na hata wa Racecourse wako Amos watasaidika kwa sababu tunajenga day school, shule ya bei nafuu. Na vile niliwaambia pia watu wa Langas, mnajua watoto wetu wote wenye wako hapa Wareng huwa ninawalipia fees wale wote wa day. Niliwaambia nyinyi kama wazazi mtafute uniform na mambo mengine. Ile wewe ukiaso watoto pia wasiaso. Na vile vile kwa upande wa huko Wareng, Kipkaren nimemjengea pia secondary school, tunalipa pia school fees yote. So watoto wetu wa area hii ya town at least wazazi hawata struggle sana. Na hiyo ndio inamaanisha tuache mambo ya uchochezi na ukabila. Tupendane, tuwe kitu moja, tuwe laini moja. Sio lazima upige kura vile mtu mwingine anataka, lakini tuheshimiane na tupendane. Tuwe kitu moja. Unajua, unaona watu wengi wanahubiri siasa ya ukabila. Sisi kama jamii fulani, sisi kama watu wa fulani. Mkisikia watu fukuza hao watu kabisa. Ambia sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watu tunaabudu Mwenyezi Mungu, sisi ni watoto wote wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio nataka nihimize sana, kwa sababu tunaenda mwaka mpya na unajua mwaka ujao siasa itaanza kuanzia mwezi wa 6 kwenda huko mbele. Na niliwaambia na nitarudia tena, isifike siku ya kura, isifike siku ya kura ati wewe unafunga kitanda na mattress na watoto ati unaenda Kisumu. Mwingine anafunga kitanda na ile pikiti yake silipa set na nini anaenda Kakamega. Mwingine sijui anafunga nini anaenda Kisii. Hiyo hapana. Sisi wote ni Wakenya. Kura ipigwe penye huko, piga kura penye huko, ujiulize maswali. Nikiwa Langas, nikiwa Racecourse, kama ninapata basari yangu hapa, kama watoto wangu wanasoma hapa, kama mapato yangu ninapata hapa, kanisa langu ninaenda Langas, ni nini hii ikifika siku ya kura unataka kwenda safari? Hiyo nataka niwaombe kwa heshima kubwa na niwatangazie, hakuna siku nchi ya Kenya watapigana tena kwa sababu ya siasa wananchi. Tutashindana kisiasa, wewe tushindane kisiasa, wewe sema yako, kila mtu aseme yake, lakini usiongee mambo ya kupiganisha wananchi. Na hiyo mimi nakuhakikishia haitafanyika tukiwa hapa, kwa sababu father wetu, najua labda wewe hujui ile maajabu tuliona hapa 207 208, hakuna mtoto mwingine ama mwingine akawa yaona ile maajabu siku nyingine. Tunakubaliana? Na ndio mkisikia nilikuwa mkali maneno ya ukabila, mnisaidie, kwa sababu hiyo siwezi kukubali kupatikana na fujo, kupatikana na ujinga yenye tulifanya hapa. Mkikumbuka 207 208, ukikumbuka unatembea hapa unapata watu unajua ninasikia watu wengine huko wanaongea tu mambo ya ukabila. Tafadhali, mambo ya ukabila peleka nchi nyingine, lakini nchi ya Kenya, kwa sababu unajua tuambiane tukiwa Wakristo na tuambiane ukweli. Mimi niwaulize, wewe umezaliwa hapa, umekuwa kuanzia ukiwa mtoto mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, alafu mtu anasema ati oh, kuna mali nyingine, kuna mali nyingine unaenda wapi? Kuna mali nyingine unaweza enda? So sisi wote tushikane na tuseme ukabila hatutaki, tunataka ushirikiano. Na hiyo ndio message yangu ya mwaka huu na ya mwaka mpya. Tunakubaliana? Nyinyi wote tunakubaliana? Asanteni sana. Sitaki kusema mambo mengi, lakini kwa sababu why? Sasa nyinyi, Mungu ana mpango gani? Ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi? 350. Mnatoa nyinyi wenyewe mko na pesa ngapi? Nyinyi wenyewe mko na pesa ngapi? Peke yake.
Mnataka 350 na mna 50? Kate?